Ni kutoka kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa CECAFA unafanyika hapa jijini Arusha, ambako nimekutana ama nimepata fursa kukutana na mchambuzi wa soka, si mwingine ni Juma Ayo. Kikubwa nilichotaka kufahamu kutoka kwake ni nini maoni yake kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, ukiwa ni mchezo wa tatu wa kundi D. Simba akifanikiwa kupata alama 4 mpaka hivi sasa, akishinda mchezo mmoja hapa nyumbani nchini Tanzania, ugenini akipata alama moja pale Niger, na hivyo yuko Morocco hivi sasa akisaka alama nyingine. Je, itakuwa ni moja ama ni tatu? Simba yuko uwanjani siku ya Jumapili tarehe 27 pale Morocco. Kikubwa ni kwenda kusaka alama kuhakikisha anapata nafasi pia kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano. Huyu hapa ni Juma Ayo.
Yes, Simba wana mechi ya muhimu sana dhidi ya RS Berkane, mechi ya tatu hii. Baada ya mechi mbili za awali hawaja drop points zote, wameshinda mechi moja, wamekwenda sare mechi moja. Hakika naiona mimi ni mmoja wa watu ambao hata kwenye ukurasa wangu nimeandika timu ambazo nazipa nafasi ni Simba na ASEC. Kwa nini naipa Simba? Kwa sababu naona kwenye kundi hili Simba kwa experience walionayo kwenye kundi hili, kwa namna ambavyo Simba wamecheza mechi mbili za awali, wananipa matumaini makubwa sana. Jana nimeona RS Berkane wakicheza dhidi ya FAR Rabat, wameshinda na haikuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo unaona kabisa na wao wanarudi nyumbani kutafuta points 3 ili wafikishe points 6 pengine kwa sababu mechi iliyopita walipoteza dhidi ya ASEC. Simba wana mechi ngumu sana, lakini Simba kwa experience ya wachezaji wa Simba na hatua waliofikia Simba katika miaka hii miwili ya Champions League na hatua kwa maana mashindano ya kimataifa, na wapa nafasi Simba kupata chochote, lakini lazima wabadilike kwa maana kwamba katika mechi iliyopita tuliona changamoto nyingi sana kwa upande wa klabu ya Simba. Sijui wameyafanyia marekebisho kwa kiwango gani, lakini changamoto iliyokuwepo ni kwenye idara ya kiungo. Nimeona Simba wakosa wachezaji wengi hapa katikati kiasi kwamba ubunifu ulipotea kwenye eneo la idara ya kiungo ambapo walikuwa wanacheza Kanuti pamoja na Nyoni, ilikuwa inasababisha kidogo tuone mapungufu kwenye upande wa kushoto ambapo alikuwa anacheza Shabalala. Simba walikuwa wanapata sana shida, wachezaji wapinzani walikuwa wanapata nafasi ya kuingia. Kwa najua mwalimu atakuwa amefanyia marekebisho, mwalimu atakuwa amewatazama Berkane, lakini Ibenge ambaye ni kocha wa Berkane naye hana historia nzuri dhidi ya Simba na ana kumbukumbu ya kufungwa na Simba wanapokutana na hasa wakati akiwa kule nchini kwao Kongo na klabu ya AS Vita. Kwa mechi hii ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa Simba, lakini mimi kama nilivyosema na nimekuwa nikisema tokea mwanzo, Simba wanapaswa kuingia kwenye mechi kutafuta points moja, kwamba mechi mbili za away warudi na points 2, alafu watakuwa na mechi mbili, kwa sababu wakimaliza na Berkane wanarudi kuanza na huyo huyo Berkane katika mechi ya marudiano ya Dar es Salaam. Sasa ina maana kama atapata points moja kwa Berkane, akirudi anatakiwa apate points 3, avune points 4 kwa timu moja ambao ni washindani wake kwenye kundi. It's obvious anakuwa na nafasi kubwa, anakuwa na nafasi ya kufuzu. Sasa wasiruhusu ku drop point, sababu akidrop point Berkane atakuja kutafuta point moja, na it's possible kwa jinsi ambavyo Simba walicheza mechi iliyopita, nadhani wanahitaji kuongeza nguvu ya kushambulia. Sakho alikuwa anacheza peke yake zaidi, tulikuwa tumuoni Banda katika mechi ile, kuna kitu kilipotea. Sasa wasifunge magoli ya kubahatisha ama wasikate tamaa kwamba tumeshapoteza ndo goli linatokea. No, wanapaswa kurudi kuweka mpira wao chini. Simba wacheze kwenye standard ambayo tumezoea kuona. Mwalimu afanye rotation nzuri, aone namna gani ambavyo timu inatakiwa kucheza, lakini haswa zaidi wanapocheza na Waarabu wanapaswa kuweka mpira chini na kuongeza spidi ya kushambulia. Berkane wanafungika. Tuliona jana waliconcede goli, mechi iliyopita waliconcede mabao matatu. Mechi ya nyumbani waliocheza dhidi ya wale US Gendarmerie waliconcede magoli. Unaona kabisa ni timu ambayo pamoja na kuwa na washambuliaji wazuri, lakini changamoto yao kubwa pia wana concede. Kwa hiyo Simba wakitumia madhaifu ya nafasi ama sehemu ya ulinzi ya Berkane wanaweza kufanikiwa, na naamini kwamba Simba wana wachezaji ambao wana speed. Nimeona Boko ameanza kurejea kwenye form nzuri kabisa, Sakho yuko kwenye form, Banda anapaswa kurudi kwenye form ambayo tulianza kumuona baada ya kutoka kwenye AFCON. Otherwise mechi haitakuwa nyepesi kwa sababu Berkane wanataka kujitengenezea mazingira ya kushinda baada ya mechi iliyopita kufungwa. Hawatakubali kupoteza mechi kwa wakati mwingine, kwa hiyo wataingia kwa pressing ya nguvu sana. Simba wanatakiwa wa resist yale mazingira tokea kipindi cha kwanza, dakika 20 za mwanzo, wakia resist yale mazingira wakawafanya Berkane wasifunguke na wakafunga, basi nadhani Simba wanaweza kupata chochote katika mechi, na wakifunguka na wao vizuri wakaongeza spidi ya kushambulia, Simba wanaweza kupata points. Lakini wakienda wakawa wanacheza zaidi nyuma ya mpira, wakawa waoga wa kuwataka kuwafunga Berkane, wanaweza kafungwa. Sasa wakifungwa kundi litakuwa open zaidi.
Na ASEC naye mechi hiyo wakishinda tayari kuna kitu kinaongezeka kwenye kundi. Kwa hiyo Simba nawatakia kila laheri, lakini naamini kwenye mechi hii na wanatakiwa kufanya hivyo ni kwenda kutafuta ushindi ama points moja ili waje wacheze comfortably watakapokuwa nyumbani katika mechi ya marudiano.
Uwepo wa mchezaji ambaye hachezi kwenye kikosi cha Simba lakini alishatumika kwenye kikosi cha Berkane kwa maana ya Clatous Chota Chama inaweza kuwa msaada wote kwenye kikosi cha Simba.
Kukosekana kwake kwa kweli ni gap, na nilishasema mfano kwenye mechi iliyopita Chama angekuwepo, ina maana angeweka usawa katika idara ya kiungo ya klabu ya Simba. Anakosekana, tumeona mechi ya ligi alivyocheza na japo alikuwa haingii moja kwa moja kwenye kikosi, lakini kadiri muda unavyokwenda Chama anarudi katika fomu yake. Kwa hiyo Simba wanapomkosa katika mechi inayokuja dhidi ya Berkane, tayari lazima tukubali kwamba kuna mapungufu ambayo yataonekana kwenye idara ambayo ni muhimu. Ile ndio idara ya kufanya washambuliaji wafunge, na Chama amekuwa ni mtu ambaye ana assist vizuri sana katika mechi ambazo amekuwa akicheza, na washambuliaji wa Simba wamekuwa wakifunga pia kupitia yeye. Kwa hiyo kukosekana kwake ni pengo, lakini haitokei tu kwamba leo taarifa inatoka kwamba Simba wanamkosa. Taarifa hii ipo na Simba watakuwa wanajua kwamba tutakuwa na Chama kwenye tournament. Kwa hiyo tunapomkosa mtu muhimu tunafanyaje? Kwa hiyo mimi najua kwamba kiufundi mwalimu anajua kwamba analizibaje nafasi ya mtu ambaye tayari walikuwa na matarajio mwanzoni, lakini baada ya kumsajili wakajua huyu hatutamtumia katika mashindano haya. Kwa hiyo pengo lake litaonekana kwa maana ya kile ambacho amekuwa nacho. Si kila mchezaji anaweza kuwa na performance ambayo anatoa Chama, lakini kukosekana kwake sio surprise. Kwa hiyo najua kwamba mwalimu atakuwa ameshajipanga kucheza bila Clatous Chota Chama.
Uwepo wake ni na msaada kiasi gani kwenye benchi la ufundi?
Uwepo wake ni mzuri kwa sababu amerudi kwenye uwanja ambao alikuwa anautumia. Atakuwa ameshawaambia kwamba goli hili aliruhusu goli sana, goli hili alilali njaa. Hayo tunayaita kwenye mpira kwamba ni vitu ambavyo vinaongeza chachu kwenye mchezo. Atakuwa amewaambia mbinu za mwalimu kwamba kwa sababu mwalimu alikuwa anawaelekeza kwamba takiwa tucheze hivi kipindi cha kwanza dakika ngapi. Kwa hiyo anaweza akatumia nafasi hiyo kuambia mwalimu plan zile za mwalimu wa Berkane. Anaweza akawaambia wachezaji wa Berkane madhaifu yao kwa sababu wamecheza nao, na wakati fulani wachezaji, unajua mkiwa katika camp mnaambizana. Kwa unajua kabisa hiyo inaweza kawa ni chachu ya Simba. Bahati nzuri ametoka kwenye klabu ya Berkane, haijachukua muda mrefu. Kwa hiyo anarudi wachezaji wengine ambao walikuwa nao wanaenda kuwakuta. Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi sana kuambia Simba mbinu ambazo wakitumia wanaweza kupata matokeo, japo hiyo haiwezi kuwa ni guarantee kwamba Chama kikuelekezeni hivi basi mnaweza mkafanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni ufundi na kila game inakuwa na approach pamoja na formation yake. Kwa hiyo hata kama atawasaidia kitu, lakini lazima Simba wajipange zaidi ya kwamba hiyo mechi wanai approach vipi ili wapate matokeo. Lakini otherwise kuwepo kwake tu nadhani kitaongeza chachu hasa kwenye benchi pale wanapokuwa juu kule, hata kwenye mazoezi sasa hivi kabla ya mechi yenyewe, kuna kitu ambacho kitaongezeka kwa kiwango kikubwa, hasa eneo la morality kwa wachezaji wenzake. Atawaambia hawa wanawezekanika, wako hivi, wana uhatari huyu wa kumtazama, it's possible. Kwa hiyo naamini inaweza ikawasaidia Simba katika mechi hiyo.
Msukumo wa uongozi wa Simba wanaungana na timu yao, mara kadhaa tumeona viongozi wengi akiwemo CEO lakini pia mwenyekiti, wote wako kule kwa maana kuongozana na timu hii. Inatufundisha nini kwenye timu zetu zingine ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa pindi inapopata nafasi?
Unajua mkiwa na viongozi wenu mnajua mashindano yake kimataifa yanahitaji experience, na viongozi ndio watu ambao kuna sehemu wanatakiwa wapenye kuingia ili timu ipate matokeo, si ya wachezaji tena. Kwa hiyo mimi naweza nikawapongeza, lakini pia inakuwa ni chachu kwa vilabu vingine. Mshikamano tunaona hata huku kwenye ligi za ndani wanavyosafiri na timu wanakwenda huku, timu zote unaona ni jambo zuri. Kwa hiyo Simba kuwa na viongozi wao huko, nimeona Try Again wakizunguka. Kuna wakati wanahitaji utulivu wa wachezaji, kuna wakati wanahitaji morali, kuna wakati wanahitaji hamasa ile kuambiwa 1 2 3. Kwa hiyo wanapokuwepo viongozi, mimi nimecheza mpira, wanapokuwepo viongozi mnahamasika kwamba muda wote tutapata kauli nzuri ili mradi sisi tukapambane kwa ajili ya points 3. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wa Simba na hiyo iwe ni chachu kwa wachezaji kuona kwamba wanatumiaje nafasi ya kuwa na viongozi wao, kwa sababu kuna timu zingine huwezi kumuona mwenyekiti wa club akiwepo ama rais wa club, na huwezi jua labda siku za usoni mwa rais naye akaungana na timu, huwezi kumuona CEO kwa sababu watu wanaamini kwamba kuna viongozi ambao kazi yao ni kutengeneza logistics za timu, lakini kuwepo kwa viongozi hao naweza kaongezea kitu, na ndio maana tuliona hata katika mechi iliyopita pengine walipambana. Huwezi jua kwamba wakati wanarudi kwenye dressing room viongozi waliwafuata wakawaambia nini, kwamba hii mechi tunahitaji nini zaidi, motisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana hasa katika mashindano haya ya kimataifa.